Kabisa ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu sana. Kitabu chetu cha Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1 kwa lugha ya Kiswahili kipo tayari. Yes, kama mnavyonisikia, kipo tayari, kipo vizuri kabisa, ni kama hiki mnavyokiona. Unaweza kuona mockup kama hizo hapo. Kuna huyu jamaa alikuwa anakisoma hapo kwenye simu yake kama kinavyoonekana vizuri, na huyu hapa mwingine na hiko hapo na hapo kama kwenye tablet kinavyoonekana, na hiki kuna jamaa alikuwa anakula anapiga zake kofi anakula hapo kama kawaida, na front matter inavyoonekana kama hivyo, and then ni hivyo kama kinavyoonekana. Hiki kitabu kina peji 1300. Kile cha mara kwanza kilikuwa kina peji 2400. Kwa hiyo tulivyokitafsiri tumepunguza karibia peji kama 1000 hivi, kwa 1000. Kwa hiyo hivi ndivyo kama kinavyoonekana. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanatamani kujua ya kitabu cha Kiswahili kipoje, ni hiki hapa. Kwa sasa tuna special offer kwa ajili yenu. Ndani ya mwezi huu mpaka mwezi wa 10 kitauzwa kwa bei ya punguzo ya shilingi 10,000 tu. Baada ya hapo, kama mnavyojua, bei itaongezeka. Kwa hiyo kitabu chetu ni hiki. Ukiingia kwenye bookmark kama hapa utaona table of contents kila sehemu. Hapa kuna utangulizi. Hii ndio sura ya kwanza ambayo inaeleza jinsi gani ya kuweza kutengeneza hizo bilioni zako wewe ambazo unatamani kuzipata kama zinavyoonekana hapo. Hapa kuna baadhi ya story, kuna GameStop, story ambayo naipenda kuliko zote. And then mbele kuna story ya Hans Zuma pamoja na Keith Gill kama anavyoonekana. And then hapa kuna hadithi 30 kama hiyo Petrock, jamaa alitengeneza mabilioni kwa kuuza mawe. Yes, mawe unayoyaona tengeneza pesa nyingi sana. And then hapa kuna njia, hatua. Hapa na safari ya kuelekea kwenye utajiri inahitaji msingi imara. Kwa hiyo kuna njia, kuna saikolojia ya pesa, weka malengo ya kifedha, fuata hivi vitu vyote kama utavyovihitaji. Okay. Nyingine kuna story ya mutual fund kubwa sana kama mnavyomuona hapo, John C. Bogle. Kuna story yake ambayo ni hii hapa, hadithi yake. Kuna hadithi ya bilionea Ronald Leach. Huyu jamaa alikuwa mfagiaji akawa bilionea. Hii hapa ni ya Kalito samaki samaki. Yeah, kuna Jim Simons ambaye huyu ndo jamaa aliyempiku Warren Buffett. Warren Buffett wanamuita ni greatest investor of all time, lakini huyu jamaa huyu ndio hatari kabisa. Kwa hiyo utakuja kuangalia story yake. Kwa hiyo kuna story nyingine ya Tanzania, ni hadithi ya kuvutia Mama Zainab Ansel Azara Tua. Mama huyu hapa mtaalamu wa mambo ya nani. Kuna dual nini startups. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kuna meli, kuna watu hawajui kwa nini meli za watu wanasema meli za Kigiriki, lakini huyu ndo mtaalamu wa meli hizo. Kwa hiyo kuna story nyingi, kuna hadithi nyingi, zote hizi zipo kwa lugha ya Kiswahili, tofauti na ile ya mara kwanza ambayo ilikuwa Baharia Aristotle Onassis, mwamba wa bahari. Kwa hiyo mkiona mabaharia wa Kigiriki, huyu jamaa ndo alikuwa mwanzilishi wa hayo mambo. Maisha ya awali, kuanzisha biashara, usafiri, mafanikio makubwa. Onassis alifanya biashara kubwa na kampuni za mafuta kama Mobil na Texaco, akitumia bendera ya Panama ili kupunguza gharama za ushuru. Okay. Hii ilimsaidia kupata faida kubwa kutokana na usafirishaji wa mafuta. Katika miaka 1950 alifanya makubaliano na mfalme wa Saudi Arabia. Kwa hiyo yeye alifanya makubaliano kwamba meli zake tu ziwe zinasafirisha mafuta. Na kipindi cha mgogoro wa Suez Canal, meli zake yeye ndio zilikuwa zinatumika kwenye nani. Kwa hiyo hapa tunazungumzia biashara ya meli za mizigo ambayo ni cargo shipping. Kwa hiyo watu wanapiga pesa nyingi sana kwenye cargo shipping. Historia mojawapo ni huyu jamaa anaitwa Oreste Onassis ambaye alizaliwa mwaka 1900 ngapi? 32 au 27, 23. Ilikuwa ni mwaka 1906, alizaliwa mwaka 1906.
Kwa alikuwa ni bilionea mmoja wa kijiji hiki, mwamba mmoja alikuwa ni hatari. Huwezi amini, alimuoa mke wa nani? Wa nani? Kwa hiyo hizi ni stori zetu zote na hizi ni njia 100 za kuweza kutengeneza bilioni 1 kama zinavyoonekana hizi zote zina njia. Kuna hadithi moja hapo naipenda sana ya yuko wapi yule jamaa? Walikuwa ni startups au startup, where is startup? Startup here. David Choe, yes, hadithi ya David Choe naipenda sana. Kwa hiyo hii hadithi ya David Choe, yeye jamaa David Choe ambaye ni huyo hapa chini, huyu alikuwa ni mchoraji ambaye alichora hizi picha kwenye hii ofisi ya Facebook miaka hiyo ya nyuma, mwaka 2005. Akapewa option ya kununua, either anunue hisa, either alipo kwa kutumia hisa au alipe kwa pesa taslim. Yeye akachagua kutumia hisa. Hizi hela za hizi hisa ambazo walizopewa kipindi hiko mwaka 2005 za Facebook, ilipofika mwaka 2012 hisa zake zilikuwa na thamani ya dola milioni 200. Hapa tunazungumzia kwa sasa maana yake ni zaidi ya bilioni 500. Umeona? Zaidi ya bilioni 500, which is crazy. Which is crazy. Kwa zaidi ya bilioni 500 jamaa alipiga hii hela. Kwa hiyo kuna story nyingi sana guys, yani ni nyingi sana. Hiki kitabu ni best of the best. Mimi ninavyokuambia na kuhakikishia, ukianza kukisoma hiki kitabu hautoweza kunini. Kwa hiyo tukija kwenye podcast tunajua mfalme ambaye ni Joe Rogan. Watu wengi wanamjua Joe Rogan. Kwa hiyo kuna story nyingi sana, zipo nyingi sana. Hapa nisema ni hizi zote hizi, umeziona hizi. Kwa hiyo ukija kununua kitabu hiki utafurahia sana hivi vitu, kitakubadilisha kimawazo, kitakufanya uonekane, kitakufanya ujue vitu vingi sana. Yaani ujue vitu vingi sana kuliko hata hivyo unavyoweza kuvifikiria. Kwa hiyo kuna stories zingine za cult, watu wa cult ambao wanafuatilia haya mambo, utakuja kujua mambo ya cult ni nini, na vitu kama hivyo, na unawezaje kupiga hela huko kwenye yote. Kwa hiyo kuna divorce, mnamjua huyu Mackenzie Scott ambaye alikuwa ni mke wa Jeff Bezos, amepata almost dola bilioni 35 kwa ajili ya divorce tu. Kwa hiyo unaweza kutumia divorce kwa kutengeneza pesa. Well guys, this is the best book ever. Mimi na uhakika hiki ndio kitabu changu bora kuliko vyote, kwa sababu humu nimeelezea jinsi gani unaweza kutengeneza hiyo pesa, iko kiwango cha hela. Nimeonyesha mifano halisi ya watu waliotengeneza pesa kwa kutumia hizo njia ambazo nimeziweka. Zipo nyingi guys, kama zinavyoonekana hapa zipo nyingi. Na wewe unawezaje kufanya kitu kama hiki na kuweza kujipatia pesa hizo zote. Kwa hiyo guys, sijui unahitaji nini kingine. Kuna Insider Trading, Stephen Cohen. Kwa wale watu ambao wanafuatilia mambo ya finance wanamjua Stephen Cohen ni nani, jamaa mmoja matata sana. Kuna story ya hadithi ya huyu mama guys, ya hii inaitwa Fidget Spinner. Kwa guys, humu kuna story nyingi sana na kuna vitu vingi sana utajifunza kutokana na uwekezaji kwenye kitabu, kutokana na hadithi pamoja na maneno. Zipo nyingi, hizi hapa ni nyingi sana. This is crazy. Zipo nyingi kweli kweli, nyingi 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 nyingi. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza. Nimeonyesha tu baadhi ambavyo kama mnavyoviona hapa na vinavyoonekana, lakini vitu ni vingi vingi sana. Na wewe unawezaje kujipatia pesa kutokana na vitu kama hivi? Unaweza kujitengeneza zaidi ya bilioni 1 kutokana na vitu kama hivi. Kwa hiyo hapa kuna story za mambo ya copyright, jinsi gani unaweza kupiga pesa, na kuna baadhi ya watu. Hizi hapa story 10, 10 crazy copyright stories kwa watu ambao walipigania mambo ya hati miliki au haki miliki. Vitu kama hivyo. Okay guys, this is it. Kwa wale wote ambao wanahitaji kitabu ni check hapo, kuna namba nimewekea chini. Mkinitumia message nitakutumia kitabu. Kwa sasa bei yake ni shilingi 10,000, ni soft copy. Hard copy nitasema itakuja kutolewa lini. Kama mnavyojua hizi ni peji 1300, ni peji nyingi sana. Kwa hiyo tukizungumzia peji 1300 hapa tunazungumzia 1300. Unaona hizi peji 1304. Kwa hiyo hii 1304 ni hizi, lakini ukijumlisha na hizi zinakuja kama 1300 kama na kitu hivi, kama 20 au 30. Kwa hiyo guys, kwa wale wote ambao walikuwa wanakiulizia hiki kitabu ni hiko hapo, namba zangu zipo hapa chini ya hizi comment. Bei yake ni shilingi 10,000. Kina MB 47, jinsi kilivyokuwa kirefu sana, na humu vitu vyote utakavyovifanya, yani kitakusaidia kubadilisha mtazamo wako wa kimaisha, kitakusaidia kubadilisha vitu vingi sana, kwa sababu kuna kila kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha Njia zaidi ya 100 humu zipo njia zaidi ya 150. Umeona, zipo njia zaidi ya 150 ambazo zitabadilisha mtazamo wako. Mtazamo wako tu wa kimaisha utabadilika kwa kuangalia, kwa kuzinani hizi vitu vipo vingi sana. Okay guys, have a nice day. Kwa wale wote ambao wanahitaji wanicheki hapo chini, namba zangu hizo hapo zinavyoonekana, nitumie message, nipigie. Kama unahitaji hiki kitabu unaweza ukajichukulia mwenyewe, unaweza ukamtumia ndugu yako yote, na kwa ahidi ukianza kusoma peji ya kwanza, ukianzia hapa hautoweza kuacha mpaka peji ya mwisho. Have a nice day guys, thank you.